بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rajab mwaka wa 1446 katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babun fi al-yaqini wat-tawakkul, na tulifikia hadithi ya tano miongoni mwa orodha za hadithi alizozitaja Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala chini ya mlango huu. قال رحمه الله تعالى: عن جابر رضي الله عنه أنه غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم قبل نجد. جابر رضي الله عنه aeleza kuwa yeye alifuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita katika sehemu upande wa Najd. Falamma qafala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qafala ma'ahum. Vita ilipomalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi pamoja na masahaba wake. Wakiwa njiani warudi, faadrakatuhum alqailatu fi wadin kathir al'idhah. Alqaila ni ule wakati ambao watu hulala qailula, bimaana wakati wa dhuhuri au kukaribia dhuhuri, wakati dhahira. Na wakati huu katika safari wa zama zile safari ilikuwa wakipumzika wasafiri kwa sababu jua huwa kali sana. Safari ilikuwa ni juu ya ngamia. Kwa ukifika wakati huu walikuwa wakipumzika mpaka lile jua lipungue jioni, kisha ndio safari huanza tena. Kwa hiyo utafuta sehemu wakapumzikia pale. Faadrakatuhum alqailatu fi wadin kathiri al'idhah, ule mchana ukawafikia katika bonde lililokuwa limejaa miti ya miba. Fanazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watafarraqa an-nasu yastadhilluna bishajari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka na watu kila mmoja akakimbilia sehemu ya mti uliokuwa na kivuli kupumzika, bimaana watu wakatawanyika. Wanazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahta samuratin fa'allaqa biha sayfahu wa nimna naumatan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukia katika mti unaojulikana kama samura, nao ni mti wa miba, lakini ulikuwa ni mkubwa zaidi, bimaana una kivuli zaidi. Na masahaba kwa mahaba yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaposhuka katika sehemu kama hizi wakimchagulia yeye ile sehemu iliyo bora zaidi.
Sehemu iliyo na mti ulio na kivuli kikubwa zaidi, wakimchagulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni katika mahaba yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengineo katika masahaba wakatawanyika kutafuta kivuli katika miti, kila mmoja akatafuta mti wake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja katika au chini ya mti huu mkubwa, akatundika upanga wake kwenye kitagaa cha mti huo ili apumzike. Fa'allaqa biha sayfahu wa nimna naumatan, kisha sote tukalala pumzika. Fa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'una wa idha indahu a'rabi, mara Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuita, tuko usingizini tusikia twaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulipofika tukamwona bedui mmoja yuko pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bedui. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna hadha ikhtarata alayya sayfi wa ana naimun fastayqadtu wa huwa fi yadihi saltan. Huyu mtu mmuona hapa alichukua upanga wangu nikiwa mimi mmelala, nikiamka namuona akiwa na upanga wangu mkononi mwake ameushika. Qala, kisha akasema, man yamna'uka minni, akasema ni nani atakayekulinda nisikuue mimi? Nani atakayenizuia mimi nisikuue wewe? Amwambia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qultu Allah thalathan, Allah Allah Allah, Allah ndiye atakayekuzuia wewe ushindwe kuniua mimi. Allah atakuzuia mara tatu. Walam yuaqibhu wajalasa, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwadhibu yule bwana, kisha akakaa. Na kisa hapa kimeelezwa kwa kifupi, lakini kuna riwaya nyingine ambazo wamezitaja Imam an-Nawawi anasema wa fi riwayatin qala Jabir, na katika riwaya nyingine Jabir akasema kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bidhati ar-riqa', tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya dhati ar-riqa'. Kwa nini imeitwa dhati ar-riqa'? Kwa sababu kulikuwepo katika masahaba ambao katika vita hivi hawakuwa hata na viatu na hawana mnyama watembea kwa miguu, wakawa wachomeka miguu yao, wakawa wachukua vitambara wafunga kwenye miguu yao ili waweze kutembea kwenye jangwa. Vile vitambara walivyokuwa wakiviweka katika miguu yao, vile vita vikaitwa dhati riqah, kama watia viraka kwenye miguu yao. Fa idha ataina ala shajaratin dhalilatin tarakna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulipokuwa tumefika katika mti wenye kivuli kizuri tukamwachia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaa rajulun min almushrikin wa sayfu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muallaqun bishajarati fakhtaratahu, akaja mtu mmoja miongoni mwa washirikina na upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umetundikwa katika mti. Huyo mtu akauchukua ule upanga. Faqala takhafuni, yule bwana akamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wanionaje, waniogopa mimi? Bwana amwambia, waniogopa? Upanga ninao mimi sasa, waniogopa wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama akamwambia, la, sikuogopi, wala sikuogopi kabisa. Wewe waniogopa mimi? Asema sikuogopi. Faqala faman yamna'uka minni, yule bwana akamwambia, basi nani atakayenizuilia mimi nisikuue wewe leo? Na upanga na tena waniambia sikuogopi. Qala Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allah atakuzuia. Wa fi riwayatin Au wa fi riwayati Abi Bakr al-Ismaili fi sahihi qal man yamna'uka minni, katika riwaya ya Abi Bakr al-Ismaili katika sahihi yake, yule mshirikina alisema ni nani atakayekuzuia dhidi yangu? Man yamna'uka minni? Qala Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Allah. Qala fasaqata as-sayfu min yadihi. Aliposikia, na hapa ndio malizia kisa, aliposikia jina Allah akatetemeka yule bedui, ule upanga ukaanguka. Mwenyewe akaingiwa na hofu, ule upanga ukamwanguka. Ule upanga ulipoanguka, fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sayf. Wajua, chora picha. Kwa mfano wewe, mtu amekuja ataka kukuua, si ati wafanya mzaha. Huyu mtu amekuja ataka kumuua haswa. Kisha tasawar yule mtu muovu ambaye ataka kukuua wewe, ile silaha ikaanguka ukaikamata wewe, utamfanya nini bwana? Kuna kuzungumza tena hapo? Bila shaka moja kwa moja utakimbilia wewe na kufanya bidii katika kumpata wewe, sababu wewe amekukosa. Kwa hiyo wampatiliza pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameushika yeye upanga, kisha amrudidia yale yale maneno aliyosema yeye. Qala man yamna'uka minni, sasa mimi nakuuliza wewe, nani atanizuilia mimi nisikuue? Bedui aliposikia maneno akamwambia kun khaira akhidhin. Yule bedui akamwambia kuwa mtekaji bora, kuwa mbebaji upanga mzuri, usiwe mbaya, yani kama usiwe kama mimi, wewe nisamehe, usinichukulie, najua upanga una wewe waweza kunimaliza kweli, hakuna anayeweza kukuzuia. Faqala tashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, je, washuhudia wewe kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah na kuwa mimi ni mtume wa Allah? Bedui bwana. Qala la. Yule bedui saraha, la, sijasema hivyo, kama ingelikuwa nasema hivyo singetaka kukuua. Qala la, akamwambia la, sishuhudii hivyo, walakini uahiduka alla uqatilak, lakini mimi nakuahidi wewe kwamba sitakupiga vita, mimi sikupigi vita ukinisamehe. Wala akuna ma'a qaumin yuqatilunaka, wala siwi na watu watakaokupiga wewe vita. Mimi nakuahidi sisimami na mtu yoyote akipigana wewe. Fakhalla sabilahu. Subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha, akamsamehe, pamoja na kuwa kutoa shahada, akamwacha akamwambia nenda, nenda zako. Faata ashabahu, na huyo alikuwa kumbe ametoka kwa wenzake, awaambia mimi naenda kumuua yule bwana. Akaja kwa jamaa zake, faqala, akamwambia jitukum min indi khairin nas, mimi nimewajilia hapa kutoka kwa watu wa bora kabisa, sijawaona watu kama hao. Hivi mimi naweza kumwambia mtu nataka kumuua kisha nishindwe achukue upanga, kisha sikusilimu na juu yake akanisamee? Mimi nimekuja kwa watu walikuwa bora kabisa, sijaona mfano wao. Akawasifia Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake mbele ya watu wake. Na ile riwaya nyuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzuia, akawaita masahaba. Walivyokuja akamwambia kisa kilitokea baina ya mimi na huyu bwana ni hiki, akawaeleza hili jambo. Kisha mwisho akamwambia nenda, nimekusamehe, nenda. Kusamehe katika hali kama hii si jambo dogo, jambo zito sana. Sababu huyu bwana mwanzo alikuwa na nia mbaya hata kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, alikuwa ni mushrik, si Muislamu. Kwa hivyo ana sababu ya kuuawa.
Kuwa ataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe bwana, akamwacha kaenda zake. Fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, ya kwanza, shiddatu mahabbati as-sahabati radhiyallahu anhum lirrasul sallallahu alaihi wasallam, mapenzi makubwa waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, حيث كانوا إذا أتوا على شجرة ظليلة تركوها لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Walikuwa katika safari wakipata mti ulio na kivuli kizuri wakimwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. حيث كانوا إذا أتوا على شجرة ظليلة تركوها لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwa faida hii shiddatu mahabbati as-sahabati radiyallahu anhum lirrasul sallallahu alaihi wasallam, mapenzi makubwa waliokuwa nayo masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haithu kanu idha ataw ala shajaratin dhalilatin, kiasi cha kuwa walikuwa wakija katika mti ulio na kivuli kizuri, tarakuha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakimwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mahaba ya masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameonyesha katika mambo mengi sana, si katika hili peke yake, bali katika sehemu mbalimbali. Ukiangalia katika sira, katika vita alipopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona kuwa masahaba walijitolea sana nafsi zao na mali zao kwa ajili ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni makosa leo khurafi, na mimi naita makhurafi, kuna ndugu zetu wengine waita makurafi, lakini sisi tuitia kha kidogo na afadhali, khurafiyun, Kiarabu tu al-khurafiyun. Ni makosa kwa makhurafi kudai kuwa wao eti wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko masahaba. Haiwezekani. Katika jambo lolote la fadhila na khairi katika dini ya Uislamu, hakuna yeyote atakayekuja baada ya masahaba atawashinda masahaba, haiwezekani. Hakuna wabora katika wafuasi wa mitume wote waliopita kama wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake. Bimaana baada ya mitume wa Allah katika fadhila na ubora, wanaofuata katika ulimwengu huu ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mfano wao. Walikuwa wakimpenda ukweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama nilivyotaja, ikiwa mtu yuko tayari yeye auawe kwa sababu ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud, ukisoma butulat as-sahaba na ule ushujaa waliodhihirisha katika vile vita, wallahi utashangaa. Abu Dujana radhiyallahu anhu wa ardha, na nyote mwasikie hili jina na likitajwa vyakumbukwa vita vya Uhud. Abu Dujana radhiyallahu anhu, walipokuwa washirikina wameelekeza mavamizi yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimkinga kwa maongo yake, akawa adungwa mishale. Ile mishale ni mingi kiasi cha kuwa sema fasara mithl alqunfudh, akawa mfano wa yule kidungu Maria yule. Muona namna anavyokuwa na miba miba yule mnyama aliye na miba miba, ile mishale ilijawa kama mfano wa yule mnyama, yote kwa ajili ya kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tupime hivyo, Mimi na wewe tuweza kweli zungumza ukweli? Wenyewe makhurafi wengine wanasema saraha raha, na sisi tuwaambia saraha raha, nyinyi waongo. Nyinyi mwaweza kuuzana kwa sinia ya biriani moja kwa moja. Shekhe amuuza mwanafunzi kwa sinia ya pilau, mwanafunzi amuuza shekhe kwa sinia ya biriani. Kuna jamaa mmoja alikuwa achinja mbuzi, sitaji wapi, lakini sehemu za majengo. Kifika maulidi huwa kuna mbuzi kama 6 7 za chinjwa, maulidi ya mahali fulani. Lakini wakishachinjwa, wallahi naeleza kisa ambacho ni kweli, sikuwa nasingizia, kweli. Sasa ile biriani au pilau ikipikwa hakuhitajiki maini, zile figo, vile vitu ndani havihitajiki katika kupika chakula kama kile. Kwa hivyo huwa zawekwa kando, matumbo ile nini, maini yawekwa kando. Sasa kuna bwana mmoja alikuwa yeye ndo akichukua ile, akisikia kikisa yajua ni yeye, ni wewe ndo nakusudia. Wewe ukisikia kisa ni wewe. Yeye ndo alikuwa akienda pale. Kisha huwa ana msemo kila mwaka asema yale maini ya mashehe yako wapi? Kumbe yeye. Sasa wale maini yatolewa yawekwa kando, maini zile figo zawekwa kando. Kisha iwaje yabeba enda nazo nyumbani. Kila mwaka afanye hivyo. Sasa kuna bwana mmoja, kuna mwaka mmoja akaipata ile kodi maini ya mashehe, akaihifadhi ile kodi. Ule mwaka uliofuata jamaa ashapeleka nyama kule, jamaa akamponyoka kwa nyuma, akaenda kule kwa wachinjaji, mmetumwa maini ya mashehe. Wale wakaelewa ile kodi yaeleweka, maana yake ni yule bwana amemtuma chukue maini ya mashehe. Kwa hivyo yakatiwa kwenye mfuko akakabidhiwa. Huyo akaenda zake. Kaja yule mwenyewe sasa, yule mjanja yule mwanzo, akija sema yale maini ya mashehe ya wapi? Ambiwa yashachukuliwa bwana maini ya kuna bwana mmoja amekuja hapa akasema ataka maini ya mashehe, tushampa. Nani huyo? Wale hawamjui. Yule ankuja na kodi tu, open the system, kama kina zamani tulivyokuwa watoto kina Alibaba. Amesema ile kodi tu, wale wakajua ni yeye katika wao. Sasa ikiwa watu waweza kuuzana kwa maini hawa watakufaa kwa jihadi hao. Hawa watakufaa kwa jihadi hao. Jamaa wafanyia na khiana kwenye maini. Alafu uongo, hakuna maini ya mashehe wala nini, yeye yataka yeye abeba akipeleka nyumbani. Ndio nawaambia watu ambao wana tabia duni kama hizi, alafu msikie yeye mtu kama huyo asema yeye sisi tumpenda Mtume sana kuliko masahaba. Wewe mimi. Haya, mshasikia. Tushasikia. Wacheni uongo. Mwanzo hamna ukweli katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu katika alama za kudhihirisha ukweli wa Muislamu katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda, atizamwa katika kumfuata kwake yukoje. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sasa wewe waweza kumuona shekhe katika mashekhe wa kikhurafi amesimama, ukimwangalia mwanzo kuanzia juu hafanani chochote na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia juu mpaka chini. Mwanzo ukiangalia sura yake mwanzo vile alivyonyoa mwanzo, wao hunyoa ndevu zote kabisa kama embe kabisa, hana kitu kabisa, ama glope zile za zamani, hana kitu. Kisha akwambia si hii si kumpenda Mtume bwana. Kumpenda Mtume nkupe huko, nkupiga twari. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata. Alafu ushawasikia wakizungumzia kuhusu wale wanaonyenyua nguo juu ya majicho mawili. Hii ni mpaka iwe, mbona nyinyi katika sunna za Mtume sallam muko katika upande wa kupinga tu? Yani hamuko katika upande, mfano ni mambo yanayopendekezwa. Sawa sawa Muislamu ni ufanye nini? Utetee, useme hili jambo la pendekezwa. Tizama ukiangalia sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu warda, na kama sikosea Abu Darda, katika suala la zile sunna ya kwanza, sunna ya kuswali dhuha, Na ya pili sunna ya kufunga siku tatu kila mwezi. Na ya tatu sunna ya kuswali witri kabla ya kulala. Ushaona wasema vipi? Katika mwanzo wa hadithi ausani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalathin, amenihusia kipenzi changu sallallahu alaihi wasallam. Angalia wanavyomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ausani khalili, kwa maneno yao yaonyesha tu mahaba waliokuwa nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amenihusia kipenzi changu mambo matatu, la ad'ahunna, siyawachi yale mambo matatu, maishtu, maadamu niko hai sitayawacha. Yani ukisikia maneno yao utafikiri yale yanayotajwa hapa nini? Ni wajib na faradhi. Ha, si ya wajib. Kisha wataja an asuma thalathata ayamin min kulli shahrin, nifunge siku tatu kila mwezi. Kisha wa an usalli rak'atay ad-duha, nisali rak'a mbili za duha. Wa an utira qabla an anam, na nisali witri kabla ya kulala. Haya mambo yote matatu kiangalia ni mambo yanayopendekezwa, sio wajibu. Lakini kwa nini huyu sahaba sasa mimi siyawachi? Kwa sababu walidhihirisha mahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzifuata sunna zake. Sasa leo wewe ukiwaelekeza watu katika kufuata sunna kama hizi, wapeleka walazimisha watu sunna kama ambaye ni wajibu. Sasa wewe ngoja ngoja, mbona wapinga pinga tu wewe? Alafu wa jamaa watakana wajipime akili zao kidogo. Kwa nini kila kitu kikizungumzwa na mtu wa sunna wao wapinga tu? Ili mradi aliyezungumza ni yule anayemwita wao Wahabi. Hapa acha nirudi hapa. Jamaa, sija kuona tuwashambulia sana sana, kidogo tu tushawaeleza, basi watafuata inshallah wale wanaotaka. Katika faida tunazopata katika hadithi hii, quwwatu yaqinihi sallallahu alaihi wasallam wa shiddatu tawakkulihi ala Allah azza wa jalla. Quwwatu yaqinihi sallallahu alaihi wasallam, nguvu ya yaqini aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake. Wa shiddatu tawakkulihi ala Allah azza wa jalla, na namna alivyokuwa akimtegemea sana Allah subhanahu wa ta'ala. Yani aja mtu amekupokonya upanga, wewe ulikuwa umelala, akuamsha na ni adui yako, kisha akwambia takhafuni, waniogopa mimi? Amwangalia ambia la, sikuogopi kabisa, wala habari sina. Man yamna'uka minni? Allah. Ana yaqini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tamzuia yule, hana shaka na hilo. Yani waona tawakkul aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haina mfano wake. Kadhalika katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, mahasinu akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam wa kamalu afwihi, tabia njema aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokamilika katika msamaha wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkamilifu katika kusamehe. Tizama katika kisa namna alivyosamehe alayhi salatu wassalam. Mahasinu akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam wa kamalu afwihi wa hilmihi wa karamihi, na ukamilifu wa msamaha wake na upole aliyojipamba nao na ukarimu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika katika fawaid za hadithi hii, ithbatu dalaila nubuwatihi sallallahu alayhi wasallam, kuthibitisha dalili ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa sidqihi, na ukweli wake. Ithbatu dalaila nubuwatihi sallallahu alayhi wasallam wa sidqihi bi'ismati Allah ta'ala lahu minan nasi min al-qatl, wa sidqihi bi'ismati Allah ta'ala lahu minan nasi min al-qatl, na ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuhifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na watu kumuua. Haithu qala Allah ta'ala lahu wallahu ya'simuka minan nas, Allah atakuhifadhi wewe kutokamana na watu. Haya maneno anaambia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni dalili ya kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelindwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa ni katika alama za ukweli wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tayeb. Nafikiri tutosheke na hii hadithi. Tayari nusu saa imepita. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.